Mimi naitwa Balozi Mohamed Haji Hamza, mwanadiplomasia mwandamizi, lakini vile vile ni kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 upande wa Zanzibar. Umeniuliza kuhusu maoni yangu kuhusu uteuzi wa mgombea mwenza wa nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza lazima nikiri kwamba nimekuwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi kabla hata kuzaliwa, kwa sababu mimi nilikuwa ni kada na kiongozi wa jumuiya ya SPYL, kwa hivyo ikarithiwa na CCM. Kwa hivyo haya niliyoyaona mara hii kwa Chama cha Mapinduzi imeonyesha ni ukomavu mkubwa sana. Kama ni spidi, tunasema mara hii tumeona supersonic speed, haijawahi kutokea, na sifikiri kama kuna vyama vingine ambavyo vinaweza kupata spidi hii. Chama cha Mapinduzi kimeonekana na ukomavu wa hali ya juu ambao sifikiri kama kuna chama kingine chochote cha siasa ambacho kinaweza kikaunga. Tulichoona kwamba ameteuliwa mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Nchimbi. Personally namjua Balozi Nchimbi kama na yeye ni katika makada wa Chama cha Mapinduzi aliyetokea mmoja wa vijana kama mimi na ni mwanadiplomasia kama mimi. Mimi nimetumikia kama balozi wa Tanzania Cairo, na yeye pia baadaye alikuja kutumikia kama balozi wa Tanzania Cairo. Kwa hivyo ni mtu ninayemuelewa, namuelewa yeye mwenyewe, lakini namuelewa na uwezo wake mkubwa sana, na nafikiri Chama cha Mapinduzi kimepiga ndipo. Tuna matarajio makubwa sana kwamba mgombea mwenza yule kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan watakivusha Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa, lakini vile vile itapofika huko wakati huo wataivusha Tanzania kufika katika kiwango cha juu sana cha maendeleo. Tumeona, tumesikia ilani na utekelezaji wake kwa miaka 5 katika pande zote mbili. Yale tuliyopata sasa, tuna matarajio kwamba yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko haya, kwa sababu ni kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ana uwezo mkubwa sana. Sasa akiungana na mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye uwezo wa Tanzania mmeuona uwezo wake na alipofikisha, na kwa miaka 5 ijayo tunategemea Tanzania itakuwa nchi nyingine kabisa, itakuwa nchi mpya. Nafikiri kwa sasa tuko katika, tunasema tuko katika ule uchumi wa pato la kati eh? Lakini tunatarajia miaka 5 ijayo tutakuwa katika kiwango cha juu kabisa cha uchumi wa pato la kati, kwa sababu uwezo upo, mazingira yamejengwa mazuri eh? Tumeona mahospitali, miundombinu eh? Tumeona elimu, tumeona reli na mambo mengine sana. Kwa hivyo kwa miaka 5 ijayo tukipata combination ile ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi, tuna matarajio kwamba Watanzania watapiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Tuna imani kubwa. Na kuhusu mabadiliko ni kwamba kama nilivyosema, ni ukomavu wa Chama cha Mapinduzi, ni kwenda na wakati, ni kwenda na mahitaji na kwenda kulingana na maono ya wananchi wake. Wanachama Chama cha Mapinduzi ni wanachama ambao wana upeo mkubwa. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni viongozi ambao wana upeo mkubwa, wanabadilika kulingana na mazingira yalivyo. Tanzania ya leo sio Tanzania ya jana. Kwa hivyo lazima chama kijibadilishe kulingana na wakati na kulingana na wanachama wake. Kwa hivyo mabadiliko hayo yamekuja kwa wakati na yanafaa na yatakuwezesha Chama cha Mapinduzi kupiga hatua sana na kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi ambao unatarajiwa kuja mwishoni mwa mwaka huu.